Tumsifu Yesu Kristo. Enyi wa nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana. Wapendwa ndugu zangu, katika adhimisho hili siku ya leo hapa kituoni petu, chuoni petu, tunapenda kutafakari juu ya kanisa ambaye ndio sisi, na kwa namna pekee ndani ya kanisa wapo wale ambao Bwana anawauliza ni mtume nani? Wito wa ukatekista na utume wake ndani ya kanisa na ndani ya ulimwengu, kwamba katekista akiwa ni mcha Mungu mwaminifu, mwenye bidii ya kueneza habari njema, anakuwa ni mama, anakuwa ni baba, anakuwa ni mlezi wa imani. Katekista huyo anakuwa ni mtetezi na mlinzi wa imani katika kanisa moja, ajenge kanisa hilo ambalo ni moja lililosimikwa juu ya Kristo, ambaye Kristo alimtuma na kumkabidhi nani kati ya mitume awe ndiye kiongozi? Nani? Petro. Awe mjenzi, awe mjumbe, awe balozi wa kanisa hilo moja takatifu Katoliki na la mitume. Awe mhudumu, mtumishi wa jumuiya katika mambo yahusuyo imani na maadili. Mtakuwa mashahidi wangu. Tumesikia Kristo Bwana anawaagiza wafuasi kabla ya kurudi kwa Baba yake, mtapokea Roho, atakuja juu yenu, mtakuwa na nguvu, mtakuwa na uwezo, mtakuwa na ushujaa na sio wanyonge. Katekista aliye mnyonge hajajua maana yake. Ni mpiganaji, Ni mlinzi, ni mtetezi wa familia ambayo tunaiita kanisa. Na hivi nabii na hivi na katekista, sisi makatekista tunaulizwa, ni mtume nani? Anaitwa na yeye mwenyewe anasema nipo tayari kutumwa, kuwa mtumwa, kuwa mjumbe. Kristo Bwana anatoa agizo kabla ya kurudi kwa Baba yake. Anasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi mwenyewe nipo pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari, hadi ukamilifu wa nyakati. Wapendwa, kilichotuleta hapo ni kuja kuadhimisha karama hii ya wana kanisa ambao wanapokea mwaliko wa Bwana na wanakubali kwenda kuwa wajumbe wa Bwana kama walimu, kama mama, kama baba, kama walezi na watetezi wa imani. Na leo hii mnajua huko mitaani na mijini pia wapo ambao wanasema mimi ni nabii, mimi ni mtume. Tunajua manabii, nabii wa mwisho aliyetumwa kwa mjumbe wa Mungu alikuwa nani? Yohane. Sasa huyu anayekuja leo anasema mimi ni mtume, mimi ni nabii. Katumwa na nani? Kama hakutumwa na pesa. Biashara, tunafanya dini iwe biashara. Leo mimi nikiamka nikiona kwamba hela zimenishikaia ovyo ovyo, basi nasema na mimi nimeshakuwa nabii. Nabii, na wengine wanajiita manabii na mitume. Kawatuma nani kama sio upuuzi wao? Katekista mwenzake na mimi tuwe watu wa msimamo wa imani ya Petro, imani ya mitume wa Bwana, imani ile ya kukubali hata kuteseka ili kumtangaza Mungu. Maana sasa hivi hawa wanaojitangaza kwamba ni manabii, kwamba Ni mitume ni wale ambao baada ya kuwa amehubiri, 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 kapu hilo sasa. Leta chochote ulicho nacho, usirudi nacho, akitafika nyumbani. Na wewe unasema yeye kweli. Kwa hiyo anaondoka na kamfuko kiasi cha mapesa, kifurushi cha fedha. Dini si biashara. Dini ni kujikabidhi kwa Mungu na kukiri udhaifu wetu tulio nao na kuomba huruma ya Mungu, upendo wa Mungu, karama ya Mungu, nikiwa ninakubali na kukiri usikitu wangu. Basi ndugu zangu, tunarudi baada ya miaka hiyo miwili kutetea imani yetu ya kanisa letu, kutetea maadili yale ambayo Kristo alikubalika, aliyakubali, wafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kuna upuuzi mwingi leo katika jamii, uhuni mwingi, uchafu mwingi, wala tusiutaje, maana tusije tukamkwaza hata Mama Maria hapa aliyepalizwa mbinguni. Maisha safi ya upendo, amani, haki, uadilifu, haya ndiyo ambayo ninyi wenzangu, naomba msimame, hebu mnaohitimu leo. Hawa hawa wapeni zao hawa. Kwa hivyo mnaulizwa ni mtume nani? Nendeni ninyi ndugu zetu mkashirikiane na wachungaji na walimu wenzenu na wote wenye mapenzi mema, mkatetee Injili ya Kristo ili duniani huku kuwe na maisha ya kumsifu Mungu na iwepo amani. Tumsifu Yesu Kristo.